Once again kupitia lile chama lako lenye bango lenye story kali zaidi kupitia YouTube channel yako ya Plant Media, tutakuwa tunaendelea kuzivumuzisha zile story zote kali alafu kuzipagawisha kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Lako la msingi tu ni kusubscribe kwa Kingala, alafu unaendelea kula lile story kali ambalo limekuwa likifanya poa sana kupitia bango hili la YouTube channel yako ya Plant Media. So in the making ya mziki ama katika kufanya mziki, la msingi sana tunafahamu ni swala zima la kuwa na strategies za kimziki. Moja ya collab WCB, collab maarufu sana kupitia hapa Tanzania, collab maarufu zaidi kupitia Afrika Mashariki, ambao amebeba wasanii nguli, wasanii wakali, wasanii ambao wamekuwa na collab kali, wasanii ambao wanakuwa na sifa, kila sifa ya kuitwa wanamuziki kupitia hapa Tanzania. So naweza nikasema record label hivi sasa imeamua kuja na kitu kipya zaidi ambacho kinafanya poa sana. Lakini kama nafahamu record label WCB iko na studio yake fulani matata kabisa, ambayo hii ndio sehemu ambayo anatumia kutengenezea ngoma kadhaa ambazo producer mkali anayesimamia show nzima anafahamika kama Liza, ndio producer WCB ambaye amekuwa akisimamia mikwaju mingi sana chini ya record label hiyo ya WCB. So kwa muda mrefu sasa tangia Diamond alivyoanzisha record label hii WCB, akiwa yeye ndo kama CEO ambaye amekuwa akisaidiwa na watu mbalimbali ambao ni manager kama kina Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, wakiwa wanaendelea kumuongoza kwenye swala zima la kuendesha gurudumu la kimziki na kuwasimamia wanamuziki mbalimbali chini ya record label hiyo ya WCB. Record label WCB studio yake ni ya muda mrefu kidogo tangia ambapo Diamond Platnumz ameianzisha. So Sallam SK kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, akiwa kama meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, akaamua kutupa msanuo mpya kabisa kuhusiana na bonge moja la international card ambayo itatumika kupitia hapa Tanzania chini ya collab ya WCB. So WCB bwana amekuwa na mipango mingi sana, na alipoonekana Sallam SK kwenye video hiyo ambayo amepost kupitia Insta story yake, aliandika "new studio in the making", alafu ni kama anamaanisha kwamba studio mpya inakuwa ikitengenezwa, na akawa na shoot video ya studio hiyo ambayo inaonyesha sehemu mbalimbali ndani ya studio hiyo. Ni kama le club fulani la kitajiri zaidi, unaweza kusema bonge moja la kikasino la kitajiri zaidi, lakini unaambiwa hii ni studio ambayo WCB itakuwa ikifanya kazi zake mbalimbali ama michongo mingi sana ya kimziki. WCB mara nyingi sana inaonekana kustiku na ile nyumba ya Diamond Platnumz kama sehemu ambayo wamekuwa wakiitumia zaidi kufanya kurekodi ngoma zao. So hii ndio kitu ambacho kumbe walikuwa wanatamani kukifanya kwa muda mrefu sana, kutengenezea studio ambayo itakuwa ni kali zaidi ya mastudio ambayo itakuwa ikitumika kutengeneza vipaji vya watu mbalimbali kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa wasanii chini ya collab WCB, kwa sababu tunafahamu kitu kama hichi ni kitu kizuri zaidi. Yaani collab kubwa kama hii alafu inakuwa studio ya kidosho inakuwa hainogi. Vile vile watu mbalimbali maarufu wakiwa wanatoka sehemu mbalimbali wanahitaji kufika Tanzania na kuonesha studio ambazo ni kali zaidi. So sambamba na mambo mazuri zaidi ama muonekano mzuri wa studio hii, tunaamini kwamba kutakuwa na vifaa ambavyo pia vitakuwa ni vizuri zaidi. Nazungumzia vifaa ambavyo vinakuwa vya kimataifa fulani. So kama kuna levels za kistudio ambazo zitakuwa zimeupgrade kupitia record label WCB, ambayo nikasema hii ni bonge moja la mabadiliko ambayo Diamond Platnumz ameamua kuyafanya kupitia mziki wa Bongo Flava, ameamua kuwekeza zaidi kupitia mziki wake huu wa Tanzania. So Diamond Platnumz inawezekana idea kama hii alisanuka nayo mwaka jana alivyoona Alikiba alifanya uzinduzi mpya wa studio yake. Kama unafahamu, Alikiba yeye pia ni mwanamuziki ambaye anamiliki baadhi ya wasanii kupitia record label yake ambayo inafahamika kama Kings Music. Alikiba mwaka jana aliachilia video ambayo inaonyesha studio yake ilivyokuwa kali zaidi, na la hasha kabisa hamna mtu ambaye anaweza kapinga studio hii ilikuwa ni bonge moja la studio la kimataifa ambayo huenda kwa hapa Bongo Tanzania hamna mwanamuziki ambaye anamiliki studio kali kama ile. So hii inaweza ikawa ni wivu ambao ulikuwa kimaendeleo zaidi baada ya Diamond Platnumz kuona kwamba Alikiba akiwa ni mwenza wake mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi akaamua kudondosha studio kali sana. So hii challenge imeamua mwaka 2020 kwa upande wa record label WCB, na wao pia kuja na swala zima ya studio kali ambayo itakuwa inatumika kutengeneza mabit makali, kutengeneza magoma makali ambayo yatakuwa ni ya kimataifa zaidi, yatafanya vizuri ndani na nje ya Bongo Tanzania. Mwonekano huu mpya ambao unaonekana wa studio ambayo itakuwa inafanyika kupitia mitandao mbalimbali ama studio ambayo itakuwa inatumika kutengeneza mikwaju ya collab hiyo WCB. Vile vile imetoa ama imeondoa shaka kabisa kwa mashabiki mbalimbali ambao huenda walikuwa wanahofia kwamba Bongo Tanzania kulikuwa hamna studio kali kabisa. Mara nyingi tunafahamu kwamba kila nchi inatamani kuwa katika mziki kufanya vizuri zaidi, na Tanzania ni moja ya nchi ambayo kwa sasa Afrika imekuwa ikipambana sana kwenye swala zima la kimziki kusababisha Mziki unafika kwenye zile level za kuheshimika zaidi, mziki unakuwa unafanya vizuri zaidi, kama vile ambavyo Diamond Platnumz amejitahidi kwa uwezo wake mkubwa zaidi kufanya mziki upate platform kubwa sana kupitia hapa Tanzania. So hii imeonyesha kadhaa kabisa wanamziki hivi sasa wametambua nini ambacho wanakifanya kwenye mziki. Wanamziki vile wamekuwa na maono mengi sana kupitia mziki ambao wao wamekuwa wakiufanya. Star huyu kimziki Diamond Platnumz ambaye huenda ni miaka kadhaa tu ya kuendelea kufanya mziki, na baada hapo huenda ataamua kustaafu kwenye mziki, ataamua kuingia kwenye mbisho zake nyingine, lakini tayari ametengeneza njia nzuri zaidi kwa vijana wengi ambao pia watakuja kwenye mgongo wake kwa nia ya kufanya mziki, kwa sababu tayari kuna record label nzuri zaidi ya WCB, kuna studio kale ambayo itaweza kufanya vitu vingi zaidi ambavyo, lakini vile studio hii vile itaweza kuleta vipaji vingi sana kama maproducer kupata nafasi ya kazi ambayo watakuwa wanafanya chini ya studio hiyo, kwa sababu mpaka sasa studio ya collab ya WCB iko chini ya usimamizi wa producer mmoja tu ambaye anafahamika kama Liza. So far kwa kuwa na studio kubwa kama inamaanisha kutakuwa na vitu vingi sana, kutahitaji maproducer wengi zaidi either ndani Tanzania ama nje Tanzania, lakini tunachofahamu ni kwamba tayari imepanua ujiko mkubwa sana swala zima la kiburudani na kufanya burudani iwe ni kitu cha karibu zaidi. Kizamani nikizungumzia TBT, enzi zile za kina Ferooz, jinsi sababu walikuwa wanafanya mziki, studio ilikuwa ni bonge moja la issue ambalo lilikuwa linafanya wasanii wengi sana kutokuwa na ngoma nyingi. So lakini this time sasa hivi tunaweza kuona wasanii wengi sana wamekuwa na studio, mwingine ana studio nyumbani kwake, mwingine ana studio sehemu ambayo inakuwa ni karibu zaidi. And this time Diamond Platnumz kuja na studio ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, na pia ni bonge moja la step ambayo amekuwa kulionyesha kupitia mziki wa Bongo Tanzania, ama step ambayo ameamua kuifanya kupitia burudani hii ya mziki ambao hivi sasa unachukuliwa kibiashara zaidi na sio tena mziki wa kuburudisha tu mashabiki ambao wamekuwa wakipokea kazi mbalimbali kutoka kwa wasanii. Kwa unaweza kaona the vibe ya mziki hivi sasa ambayo amekuwa akiendelea kufanya makutikisa zaidi hapa Tanzania. So bado tujafahamu kwa sababu Diamond Platnumz kwa mwaka 2020 amekuwa na maono mengi sana, kuwa na vitu vingi. Ameweka ahadi kabisa kudondosha mjengo mpya wa Wasafi Records ambao aliweka wazi kupitia akaunti yake Twitter na kusema ni kama asilimia 80 tayari zimetimika, ambazo tayari amekuwa akimalizia mjengo huu ambao lazima la Wasafi itakuwa likifanyika. Zungumzia habari za Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, mambo yatakuwa yanafanyika yote kupitia mjengo kama wakimaanisha kwamba mjengo sasa ni mjengo ambao ulikuwa ni wa muda tu, ni temporary, lakini sasa watahamia kwenye ule mjengo ambao utakuwa ni permanently zaidi. Inawezekana Diamond Platnumz akawa hana pesa mingi sana, lakini mtu ambaye analenga zaidi kila siku kwenye kufanya vitu ambavyo vitakuja kumsaidia zaidi kwa baadaye. Diamond Platnumz alishawahi kusema juu swala zima la Wasafi Festival ambalo alikuwa anazifanyaga kila mwaka. Alidai kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo huenda anazipoteza na hazipati kwa hapo hapo, ikiwepo kufanya shows ambazo zinagharimu takriban mabilioni ya pesa. Lakini jambo ambalo niliamini zaidi kwamba kwenye vitu ambavyo kama hivyo anavifanya, ipo siku za hilo zinakuja kurudi zaidi vile ambavyo yeye aliziwekaza. So ni mtu ambaye aliamini zaidi kwenye uwekezaji wa kimuziki, na ndio hivi ndivyo ambavyo amekuwa akiendelea kuwekeza zaidi kwenye muziki pamoja na burudani. Kwa jengo kama hili bado hatujafahamu limefikia kwenye asilimia ngapi, so lazima la kumalizia studio ambayo tunaamini kabisa itakuwa ni studio ambayo ita challenge wasanii wengi sana pia kutamani kuja na kitu kama hichi, studio ambayo itakuwa ni kali, studio kimataifa ambayo itakusanisha vichwa vikali mbalimbali vya wasanii, lakini vile itakusanisha wasanii ambao vile ni wachanga kupitia game la muziki wa Bongo Flava. Haijafahamika itamalizika mwaka huu 2020 ama huenda itakuja kumalizika mwakani, lakini we all know ni kwamba Diamond Platnumz yuko up to something ambayo iko very big issue ambayo inaonekana italeta heshima kubwa sana kupitia muziki ambao yeye amekuwa akiendelea kufanya. Kwa nchi kama Mambala tumeona wanakuwaga makini sana ikija kwenye suala zima la mziki. Yaani Mbala unaona mwanamuziki ama wanamuziki wengi sana, kila mmoja analeta challenge yake. So unahisi kitu ambacho Diamond amekifanya kitamchallenge mwanamuziki gani zaidi? Kwa sababu hichi ni kitu ambacho tunaamini Diamond alichallengeiwa kutoka kwa Alikiba baada ya kuonesha ile studio yake ambayo ilikuwa ni kali zaidi, ambayo wengi tuliamini kwamba hakuwahi kukuwa na studio kali kama ile kupitia hapa Tanzania. So kitu ambacho Diamond amekifanya huenda kitaweza kikamfanya mwanamuziki gani mwingine aweze kuhusika zaidi, mwanamuziki gani mwingine ama siki na kitendo kama hichi. Je, itakuwa ni Harmonize ambaye hivi sasa anaonekana pia kuingia kwenye ligi ya ushindani na mwanamuziki Diamond Platnumz ama Rayvanny chini ya klabu WCB, nani ambaye anaweza akachukua mkoba huu wa yeye pia kupitisha challenge hiyo hiyo ya kimuziki na kutengeneza studio kali zaidi kuliko ile ambayo Diamond ameifanya, ama studio nyingine ambayo huenda italingana tu na ile ambayo Diamond Platnumz anaitaka kuimalizia kupitia muziki wake huu wa Bongo Flava.
Na hata baada ya studio hii kukamilika, unadhani ni wasanii gani ambao wanafaa zaidi kwa mara kwanza kutengeneza ngoma kali ndani ya mjengo huu wa studio mpya ya Wasafi? Inawezekana ikawa ni collab, inawezekana ukatamani labda producer fulani ndio aweze kuswitch, kama ikitokea kwamba Diamond Platnumz akahitaji ongezeko la producer mwingine chini ya collab yake hiyo WCB ambayo hivi sasa yuko tu Liza. So unahisi ni nani ambaye atafiti zaidi kuendelea kutengeneza gurudumu la mziki wa Wasafi ama kufanya Wasafi kuweza kukaa safi zaidi? Wengi lakini wakiwa nahisi kama mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi kama vile producer ambaye anafanya vizuri zaidi sasa hivi anafahamika kama S2 Keys, huenda akafaa zaidi kwa Sweet kwenye hiyo sehemu, kwa sababu tayari ametengeneza mikojo mingi sana kwa lab WCB. Lakini we all know ni kwamba producer huyu S2 Keys yeye pia ni kama aliamua kuondoka Switch na kuanzisha maisha mapya ya kimuziki. So yeye pia anaweza akatwist kidogo na kuwa tena ndani ya umiliki chini ya club WCB ama nini ambacho kitaendelea. So hapa hapa kupitia YouTube channel yako Planta Media tutakuwa tunaendelea kukupa heads up kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana tu na studio hii kali kabisa ambayo inaonekana kwa ni bonge moja la shindano, bonge moja la kitu ambacho Diamond amekifanya na hatimaye kikimaliza kitakuwa ni issue ambayo ya kihistoria zaidi ambacho amekifanya kupitia muziki Bongo Tanzania ndani ya mwaka huu 2020. Vile vile hii pia inaonyesha umuhimu mkubwa sana kuwa na manage, yani management ni kitu ambacho kinamfanya mtu kuwa under control. Diamond Platnumz ukiachana na mziki tunafahamu anafanya suala zima la biashara. So kuna biashara mbalimbali. Kuna biashara ambazo za kimziki kama hivi kusimamia wasanii ambao kama kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lava Lava, lakini sasa kuna biashara nyingi sana ambazo anazifanya nje kabisa ya kimziki. Ndio maana unaona kama amenunua hoteli, amefanya hichi, amefanya hivi, vile vile ni balozi mkubwa vitu mbalimbali hapa Tanzania. So ni mtu ambaye ana mambo mengi sana kuweza kuisimamia. Lakini likija kwenye swala zima la management, management imeendelea kuonekana ni kiungo tata kabisa ambacho kimekuwa kila siku kikiendelea kufuatilia maisha Diamond Platnumz, kuyapangilia na kupangilia michongo yake. So inaonekana vile kwa sababu hii post ni post ambayo Sallam SK ndio mtu ambaye amekuja kuiweka wazi. So far inaonekana ni jinsi gani management imekuwa ikijihusisha kiundani zaidi kuhusiana na mikakati mbalimbali ambayo Diamond amekuwa akifanya. Huenda management ikawa ndio washauri wakubwa sana kuhusiana na Diamond kutengeneza studio kali kama hii. Management ikawa ndio inasimamia swala zima la kujengwa na mpaka kumalizika. Ukizingatia Diamond ni mtu ambaye anakuaga mara nyingi kwenye swala zima la shows ambazo anazifanya, na shows hizi zinakuaga ni nje kabisa ya Tanzania. So ni mtu ambaye hana muda mwingi sana kukaa chini kutengeneza ngoma, muda ambao kuweza kukaa na kufikiria nini ambacho kufanya, lakini management bado imekuwa ikiendelea kusimama zaidi kusababisha amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaendelea kufanikia hasa. So huenda kuna wasanii wengi sana ambao wako vizuri, wana mawazo fulani lakini ama wana pesa lakini wanahitaji kupata management kali kama hii WCB ambayo inaendelea kuonekana kuwa ni management ambayo inajua hasa kumsimamia mwanamuziki wake na kumweka mwanamuziki under control. Yani tupilia mbali zile lawama za kuanza kusikia management mara imekuwa ikimwibia msanii, mambo ikifanya kama hivi, lakini Diamond na management yake ile limekuwa la kitofauti zaidi. Mara nyingi tunasikia stories za kirafiki zaidi kuhusiana kati yake pamoja na management yake, aidha kati yake pamoja na Sallam SK, kati yake pamoja na Babu Tale, ama kati yake pamoja na Mkubwa Fella. Ni stories ambazo tunasikilia ni zile za maendeleo zaidi na ushikaji marafiki ambao umekuwa ukileta mafanikio makubwa sana kupitia mziki wake ama kupitia vitu ambavyo yeye amekuwa akiendelea kuvifanya. Na kwa jinsi ambavyo management yake imekuwa ikiendelea kujituma zaidi, ndio chokochoko nazo zimekuwa zikiendelea sana kupitia mitandao ya kijamii. Salama amekuwa ni mtu ambaye kweli anapambana sana kija kwenye swala zima la kuhakikisha Diamond anakuwa anafanya vizuri, ikiwa ni sehemu ya kazi yake, vile ni sehemu tu ambayo amekuwa akipenda zaidi kuifanya. Kuna moja issue ambayo ilivumaga sana hapa kati kuhusiana na Sallam SK, huenda akawa ameamua kubanduka kupitia collab WCB na kuacha kabisa kumsimamia mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, issue ambayo ilionekana ni kama taarifa ilitengenezwa tu ili watu kuweza kumteteresha kidogo star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. So Salam vile vile ameendelea kuonyesha kama ahadi zake zile zinaendelea kutimia, yani kama ni mtu ambaye huenda kama kuna mahaters wanaamini kwamba Diamond na Salam watakuja kuachana, ama Salam ataamua kuacha kumsimamia mwanamuziki Diamond Platnumz, basi ni kitu ambacho hakitakuja kuwepo kabisa. Maana mara nyingi sasa hivi tunaona kama story ambazo zimekuwa zikitoka kupitia kwa lab WCB ama mambo mengi zaidi yamekuwa akitolewa na Sallam SK. Yani Salam ndio mtu ambaye ameshika usukani wa gari, so ndiye ambaye anaelezea kama gari inakwenda kushoto kulia, na ndio mtu ambaye amekuwa akiendelea kuligurudumisha zaidi kija swala zima la kazi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kuzifanya. Na ukiangalia hata mara nyingi Diamond Platnumz ikija kwenda kwenye swala la kutoa ngoma, still Salam ndio mtu ambaye amehusika zaidi kutengeneza ile final decision kama ngoma inabidi iende, mangoma isiende, labda isikilizie kwanza, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamfahamu zaidi Diamond Platnumz, ni mtu ambaye amefanya naye kazi kwa miaka mingi na ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kuaminiana zaidi.
Na kuleta bonge moja la heshima likija kwenye swala zima la kazi ambazo zimekuwa zikiendelea kuleta manufaa makubwa sana kupitia mziki huu wa Bongo Flava. Unadhani kwa ukaribu mkubwa ambao Diamond amekuwa nayo na management yake, msanii gani mwingine ana ukaribu mkubwa sana kama huu ambao Diamond ameuonyesha kwa management yake, na huenda msanii huyo pia akaa kuna tumanufaika fulani ambaye anayapata kwa sababu ya jinsi ambavyo management imekuwa naye sawa na jinsi ambavyo yeye pia amekuwa under control kupitia management yake hiyo. So hilo ndio jambo ambalo Salam kaamua kutusanua kupitia mitandao ya kijamii na kutuambia kwamba kuna studio mpya ambayo inatengenezwa, meaning kwamba ile studio ambayo ilikuwepo zamani ambayo ilikuwa ya Wasafi, ambao wasanii mbalimbali kupitia record label WCB wamekuwa wakifanyia kazi, ama wasanii ambao wamekuwa wakifanya collab na wasanii record label WCB, ilikuwa ni swala zima la temporary tu, na sasa hivi kitu cha permanent kinakuwa kinakaribia kuja. Huenda itakuwa ni 2020, huenda itakuwa ni 2021, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana hii making ni kama inakaribia kumalizika, na huenda ndani ya 2020 kila kitu kitakuwa kiwa wazi kabisa, na wasanii record label WCB wataanza kutengeneza ngoma mbalimbali chini ya studio hiyo, ikiwa inaonekana kama ni moja ya step nzuri zaidi ambayo ameifanya katika mziki. Vile ni moja kitu ambacho kuendelea kuwafanya wanamziki wa record label WCB kujisikia kwamba ni watu ambao wanafanya kitu kizuri zaidi kupitia mziki hapa Tanzania. So endelea kuwa nasi, usisahau kugonga kengele, kusubscribe kupitia YouTube channel yako Planta Media, bila kuweza kusahau vile kugonga kengele ili uendelee kupata zile update kali kabisa hapa hapa ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media. Oi!